Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia Hussein Chidaka kwa tuhuma kuhusika katika tukio la kuvunja madirisha 12 ya vioo vya madarasa 6 kwenye shule ya sekondari Kibedia iliyopo wilayani Gairo mkoani humo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani Morogoro, Fortunatus Musilimu, amesema kwamba kuwa chanzo cha tukio hilo ni wivu wa kimapenzi uliotokana na mlinzi wa shule hiyo kujihusisha kimapenzi na mke wa mtuhumiwa huyo. Kamanda Muslim amesema kwamba mtuhumiwa amekiri kutenda kosa hilo na kwamba atafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Taarifa hii ni kutokea huko Morogoro ambapo Hussein Chidaka anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuhusika katika tukio la kuvunja madirisha 12 ya vioo vya madarasa 6. Naitwa Mika Ndaba, mchanganya picha Edwin TZA.
Tukio hili lilitokea tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka wa 2022 majira ya saa 6:30 usiku na kuripotiwa katika kituo chetu cha polisi Gairo asubuhi saa 2 siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 4 2022. Baada ya hiyo taarifa kuripotiwa katika kituo chetu cha polisi ambapo ni kwamba katika sekondari ya Kibedia, kata ya Kibedia, tarafa ya Gairo na wilaya ya Gairo katika mkoa wetu wa Morogoro, kwamba madirisha 12, vyumba vya madarasa 6 yaliyojengwa kwa fedha za Uviko 19 kwamba yalivunjwa na watu ambao walikuwa hawajulikani. Baada ya hiyo taarifa, jeshi la polisi tuliingia kazini sasa kumtafuta ni nani amefanya uhalifu huo. Kwa hiyo tulifanikiwa kumkamata mtu aitwaye Hussein Chidaka. Huyu ana miaka 53, ni mkazi wa Kibedia, kwa kuhusika na tukio hilo. Tulimfanyia mahojiano na katika mahojiano hayo alikiri kuhusika katika tukio hilo kwa kuvunja madirisha hayo kwa kutumia nyundo, na katika mikono yake tulimkuta na majeraha kwamba wakati anavunja yale madirisha anapiga kile kioo, vipande vya kioo vilimkata katika mikono yake. Kwa hiyo huo ulikuwa kwanza ni ushahidi wa kwanza, lakini vile vile kutokana na damu yake tulikuta kwenye vile vioo. Kwa hiyo tumechukua damu hiyo pia kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kitaalamu, kwa maana kwa kuangalia vinasaba tuweze kuona damu iliyoko kwenye vioo pale ndio hiyo hiyo damu yake kwa maana ya DNA. Lakini tulivyomhoji zaidi alitujulisha kwamba amefanya tukio hilo kutokana na wivu wa mapenzi, kwamba mke wake alimfumania mke wake akiwa na huyu mlinzi wa hiyo sekondari. Baada ya kumfumania mke wake alimwacha yule mke, na baada ya kumwacha yule mlinzi alichukua na kuishi naye kama mke wake. Sasa kitendo hicho kilimkera na kujenga chuki kati yake. Kwa hiyo ndio kuondoka usiku huo kwenda kwenye eneo hilo la shule. Alipofika kwenye eneo la shule hakumkuta mlinzi, ndio sasa kuamua kuvunja vioo vya madirisha kwa maana ya kutaka kulipa kisasi, kwamba watakapokuta vioo vimevunjwa na mlinzi hakuwepo, basi huyo mlinzi aweze kuchukuliwa hatua kwa mjibu wa sheria.